Mswahili.
Bana, kama gari ambavyo inavyosoma, mimi niko zangu Vingunguti huku na safari yangu inanifanya kumfata mmoja kati ya vijana mwenye ulemavu wa macho. Ana sifa nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu amemjalia. Hiki ndio moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimenileta hapa, nami naenda kulifanya hilo, kumtembelea na kujua vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amewekeza kwake. Karibu, ambatana nami, bonge la show kabisa mashariki mwa Afrika. Hii inaitwa Mswahili, mimi naitwa Babu Zembwela. Chuma cha pua kabali yao. Ala moja ikai panga mbili na mimi ndio panga la huko Uswahilini. Twende tukamuone Ali, mtu mwenye ulemavu wa macho akiwa amejaa vipaji vingi sana ndani yake. Nini ambacho alichokuwa nacho? Hilo ndio ambalo mimi nataka wewe uweze kuliona kwa Ali. Ndinga ni nyingi ambazo zinakatiza hapa, na mimi bado nataka nilete utata nivuke moja kwa moja. Mnifahamu eh? Dundo. Twende tutembee pamoja. Twende pamoja. Kwa hiyo baada ya corona ile ikaathiri ofisi yako, mzee ambaye alikuleta Dar es Salaam kukulea hapa na yeye mwenyewe akatangulia mbele yake.
Ofisi ehe. Mungu amkamtangulia.
Kwa hiyo ofisi yako ikafungwa.
Ehe. Ikafungwa
Ikabidi ufungashe hapa sasa na kurudi tena kijijini.
kijijini. Naam, naam.
Mpaka mchizi wako huyo hapa alipokuita tena hapa.
Kaniita tena njoo, nikamwa kurudi, nimekaa na rafiki yangu hapa, lakini mimi mwenyewe kwa sababu na majukumu yangu, unacheke, nilikuwa Mungu hajaenda kuwa na mtoto na watoto na familia yangu, naye bwana na familia yake. Sasa inabidi mimi nijicontrol mimi mwenyewe, kwa sababu kama mwanzo ni watu walipia kampani kunisaidia, nikapata vifaa kadhaa, basi inabidi mimi tena nipate vifaa zaidi ya hapo, nipate frame,
Upate frame kwanza kwa mfano ambao kwenye ofisi unahitaji mashine gani na mashine gani?
nifungue ofisi yangu mimi mwenyewe nikae. Kuna mashine moja inaitwa ya kompyuta, najua kiongozi wangu atataja, yeye ndio anazielewa zaidi, atazitaja basi hizo, basi watu wema wema, mimi wanichukulie hizo na hizi nilizokuwa nazo.
Bwana njoo, njoo, njoo. Chukua kitendea kazi leo. Hii hapa maji. Ili huyu bwana afungue ofisi yake, wewe ndio mtaalamu wake amekutaja. Anatakiwa awe na mashine gani na mashine gani? Ya kwanza
Ya kwanza inaitwa lace machine.
weka hapa.
Lace machine.
Lesi mashine ambayo hiyo kazi yake nini?
Hiyo kazi yake inachonga funguo ambazo design za kutoboa.
Ya pili
Ya pili inaitwa waxing machine.
ambayo hiyo kazi yake.
Na yenyewe kama jamii ya lace machine inakata funguo za aina za union, yale, funguo za gari.
Ya tatu.
Ya tatu inaitwa nini? Table drill. Hiyo kazi yake ni kutoboa makufuli yakiwa yana shida, kwa mfano funguo imepotea, ili uweze kuifungua ni lazima utumie mashine ya drill.
Mashine ya nne.
Mashine ya nne. Mashine ya nne labda kwa ajili ya emergency, labda ile drill machine ya kawaida.
Drill ile ya kawaida ile. Ametaja kuna mashine moja inatumia kompyuta hapa, mashine gani?
Ndio hiyo nakwambia inaitwa nini? Drill, yani drill machine ambayo inaitwa lace machine, inatumia design ya kutoboa funguo sampuli ya hizi.
Sampuli ya hizi. Na mashine zote hizo zinaweza zikagharimu kiasi gani?
Kuna mashine moja nyingine zinauzwa 450,000. Mashine nyingine inauzwa 550,000.
Milioni hiyo.
Alafu mashine ile ya mezani inagharimu kama shilingi 500,000 ama 600,000.
Kwa hiyo ikipatikana kama milioni 3 huyu bwana anapata frame na anapata mashine zake bila shida yoyote.
Yeah. Inapatikana kama inapatikana, hivyo vitu vinapatikana.
Sasa Mheshimiwa Bona, kwenye eneo bwana, asante sana. Hii niweke pale pale. Mheshimiwa Bona, kwa nafasi yako. Bwana fungua hizi bwana. Mbe bwana. Kwa nafasi yako, kijana wako huyu ana uwezo wa kuajiri vijana wengine hata 5 mpaka 10. Akafungua kiwanda kidogo hivi. Anahitaji mashine 4 tu.
Ambazo ukiziangalia gharama yake pamoja na frame ni kama milioni 5 hivi. Alipe frame yake mwaka mzima, ikikupendeza hata miaka miwili wewe mlipie. Usimpe keshi. Injinia wake yupo hapa. Nenda naye akanunua hivyo vifaa, hizo mashine, nini, spana na nini na kila kitu. Akae pale. Ana mke huyu bwana. Anataka kukua, anataka kufundisha watu wengine. Popote ulipo kama una mwamvuli, mpigie simu. Akuelekeze alipo uje kutengeneza. Ila mwamvuli tumemaliza. Naenda kuchonga naye funguo. Na zoezi la kutunga uzi kwenye sindano Ali liali haoni, tutalirudia. Ali twende. Bwana mdogo.
Ukunja. Ajibu.
Twenzetu. Kwenye funguo. Sema ndio umeacha bwana wewe. Hii hapa kushoto, hii hapa. Bwana sasa naenda kuchonga funguo sasa. Bwana, huyu mtu nuksi. Hiki chuma nuksi.
Umejionea?
Sasa.
Ungekuwa unaambiwa ungesema bwana ungekataa.
Ningekataa. Ningekataa. Bana benchi hili hapa. Umeona bwana? Mashine ndio hizo hapa. Pale kwenye 1-0 mpaka sasa hivi. Kwenye funguo anaongoza yeye 1-0. Mpaka muda huu nishapigwa. Bwana Ali ameomba hizi za bosi wake. Naye anatamani sana azimiliki hizi tatu. Kuna hii hapa, hii hapa na hii hapa. Na nyingine bosi wake hapa, kwa maana mwalimu wake amezungumza ya kutoboa hivi. Alafu kuna kitu kinaitwa vice, Bench vice. Hii hapa. Hii hapa inatakiwa naye awe nayo. Hii ujue nzito nzito kidogo. Hii hapa. Umeona inaitwa vice. Hii hapa inakuwa complete hapa kwa ajili ya kufunga na kutoboa. Hizi sasa kazi yake ndio sijui. Bana, funguo hii ya gari yangu. Hii hapa.
Hii inaitwa namba 15.
Acha kunitisha bwana. Mimi najua mambo ya namba 15.
Ala, nakupa kitu tu. Hii sasa kwako natoa hii hapa. Ninayo humu.
Na itaenda kuwasha gari yangu.
Tuombe dua itawasha.
Inshallah. Lete na ile ili tuwashe na gari hilo kwepo hapa. Kajuaje hii namba 15?
Hii ndio hii hapa. Umeona hii ndio hii hapa.
Wewe umejuaje?
Mikono silikwambia macho hayaoni, mikono inaona.
Bwana vitisho. Nenda zako huko zitatumika zote. Makota dodo chini ya mpera hapa. Wewe usinitishe mimi. Ina nini? Nganja na hivi. Anza na hii. Wana roho mbaya hawataki kuchonga. Anafuta ushahidi hapa. Ali anaweza kuchonga funguo.
Kazi kama kazi. Kazi kama kazi.
Unataka nini bwana? Mimi ndio kijana wako wa kazi hapa.
Haina shida.
Kwa hiyo niambie bwana, mbona nipe hiki?
Oya, naona kidole kiko kwenye lenzi hapo.
Babu alikuwa anafanya na dereva.
Ye.
Naomba tupa.
Ah, yule mweu.
Naomba tupa.
Tupa ya round ama ya square?
Ya.
Sema hii kazi hali inabidi uwe mwaminifu sana. Au ukichukua tu funguo mama Mwajuma.
Haya, kazi wewe mwaminifu. Kwanza unataka kufanya kazi ujitoe mwenyewe. Sasa mimi nafanya kazi kama kazi. Sasa unafanya kazi kama usoma maslahi fulani, kazi inakupoteza muda mchache sana.
Jela.
Je, na nyumbani kwako tu kwa kawaida.
Nikupe nini bwana? Wewe niambie.
Nimeweka huku samani.
Bwana vipi hali? Fresh?
Hapo nipo fresh kama kawaida.
Umemaliza? Umemaliza?
Sijamaliza kazi kwa hapo bidi zije tu.
Ah, kazi zitakuja. Yaani hapa kuchonga funguo, umeshamaliza kuchonga.
Nimeshamaliza tayari.
Kwa hiyo tunaenda kutest.
Kutest fresh.
Iko wapi nione?
Hii hapa hii.
Hii. Umejuaje ndio hii?
Mimi naijua hii ina kipadi, hiyo haina kipadi.
Hebu hiyo. Wewe umejuaje kama hii itawasha?
Najua kwa sababu inavyochongwa. Wewe sio mwanzo iliharibika. Ibidi ikabadilishwa nyingine, ibidi ikachongwa nyingine.
Hii hapa. Twende.
Haina shida.
Umechonga funguo ya hii gari hapa. Na hichi kiwanda kilichotumika na mtaalamu ndio huyu. Hajajali wa kuona hata kidogo. Baada ya mwamvuli nimeingia hapa. Natamani vitu vingi sana kwake. Ya mwisho lakini tutarudia kutunga uzi lakini ujue hapo.
Haina tatizo.
Twende. Je, hali na vitambo vyake. Oh, mimi macho hayaoni, Mungu kanijalia macho kwenye mikono. Itafanya kazi. Tuanze na mlango. Shika funguo zako zote. Mlango huu hapa mbele. Kwenye mlango naona bado hapa.
Nakataa.
Twende kwenye switch. Twende kwenye switch. Woyo woyo woyo.
Asante engineer.
Oyo mwanangu nimekubali. Ngoja nitesti mimi.
Haina tatizo.
Kudadadeki. Oya, huyu mtu nuksi. Oya, tunaomba basi hela kuchungia funguo mwanangu. Hii inabaki, eh? Bwana, hii ndiyo funguo ya hii gari. Ina vilimoti limoti. Hii hapa. Hii hapa ndio ameichonga Bwana Ali ambaye amejaliwa ulemavu wa macho, haoni hata kidogo, hata kidogo. Bwana, miaka mingapi huoni?
Mimi kuanzia miaka kama 18, 19.
Ukijumlisha mpaka leo
Inakuwa mingi, piga mahesabu 44, 44.
toa 19. Yaani kwanza ukitoa 20 tu kwa miaka 23.
20, naam.
Na ile mbili pale na moja miaka 25, 24, 25.
25. Yeah. Naam.
Yeye haoni, anakiwa katika miaka 25 haoni hata kidogo. Sasa hii hapa, hii ndio ya Bwana Jalu dereva. Hii hapa, hii tukiangalia hivi mbili. Hii ndio kachonga mtu mwenye ulemavu wa macho. Naanza na hii OG yake kutoka Japenga. Hiyo ya Japenga. Mimi nimeruka kumkumbatia bwana. Hii sasa iliyochongwa na mtu mwenye ulemavu wa macho. Ali.
Naam.
Hey! Mungu wangu we! Baba Mungu we! Hey! Shangwe na vigelegele. Lazima na sasa. Kudadadeki. Hizi kumbi mpaka unipela. Bwana, njoo. Huyu bwana. Ngoja nipige resi kwanza. Wanaweza siamini kama imewaka. Lazima. Nawasha tena. Hii hapa shika, shika, hii shika mpya. Wasije kaona labda shika hali. Hii ndio ya gari original.
Sawa sawa.
Umeona eh? Hii hapa, hii ndio imechongwa na ndugu yangu Ali. Mtu mwenye ulemavu wa macho. Haoni hata kidogo, kachonga hii. Nakwambiaje, mtu yoyote sasa hivi mwenye majali yoyote wakati anakuja dirishani, wewe nawasha sasa. Hii huku mmeiona na wewe, nawasha na hii. Kameramani wangu njoo uifate hii funguo mpaka inaingia kwenye switch. Hii iliyochongwa na Ali mpaka inaingia kwenye switch. Isije ikaonekana hapa kuna kafunguo fulani hivi nimekachukua somewhere nimekaweka hapa. Hii. Nawasha. Nyie Mungu huyu. Ngoja kwanza. Nawasha huyu. Nawasha. Njoo mwanangu kwanza nikupe masaluti mengi sana. Bwana huyu hapa huyu. Namba yake ya simu ndio hiyo ambayo nimekutajia. Mwamba mwenyewe kabisa. Yuko huko Kuvingunguti. Anatengeneza mwamvuli. Huyu bwana anachonga funguo na hajajaliwa kuona hata kidogo. Nafasi ni yako, vile Mwenyezi Mungu atakavyokubariki kuweza kumsaidia huyu bwana. Mimi kwa upande wangu nakiri tu kwa nafasi ya kipekee, hili ni daraja linaloweza kukukutanisha wewe na Waswahili huku Uswahilini. Bwana, hebu katuletee nani hii shughuli imeisha.
Sindano?
Niletee sindano. Hii sasa ifunguo si ya gari hii. Na si umechonga wewe. Ngoja nikukutanisha na dereva hapa uchukue posho yako.
Haina.
Jalu njoo. Njoo. Njoo Jalu. Njoo utoe posho kidogo. Una? Leti. Bwana, zoezi moja tu lilikuwa limebaki kwa huyo bwana ambalo mimi, sogea mbele kidogo. Mimi nataka nithibitishe moja tu. Umeona bwana? Ifunguo bwana hii. Unauzia unawapa zawadi tu.
Hiyo nitatoa zawadi.
Zawadi shika, utampa mwenyewe kwa muda wako.
Zawadi. Haina shida.
Bwana, kama ambavyo nilimwambia mwanzo, yeye ni mtu mwenye ulemavu wa macho. Alinipa mimi zoezi nitunge uzi hapa, nifumbe macho hivi afu nitunge uzi. Mimi sinaona.
Kamata kameramani, kamata. Kwa hiyo leo naanza na makameramani mmoja mmoja. Baba Naia njoo. Sasa hili zoezi makameramani wameshindwa. Mimi mwenyewe nimeshindwa. Huyu bwana namkabidhi uzi na funguo. Haoni. Eti uzi na sindano. Atunge yeye. Unaweza?
Natunga.
Shika.
Tena tatizo.
Unaweza Ali?
Nipo vizuri. Toa hofu. Bahati mbaya inatokea, unaweza kukosea. Hii hapa.
Mtu nuksi. Huyo mtu nuksi. Maana njoo. Muonyeshe bwana alama yoyote unayopenda afu akuthibitishe hiyo ni alama gani bila kumgusa.
Bila kumgusa. Alama yoyote nilionayo.
Au gusa chochote afu muulize umegusa nini. Ili kuthibitisha anaona. Wewe tu ndo bila kumgusa. Gusa popote afu yeye aniambie. Ali kagusa nini?
Hapo sijui.
Umenielewa eh? Kwa hiyo haoni. Hapa uzi umetungwa au hujatungwa? Thibitisha.
Umetungwa.
Umetungwa eh? Sawa. Kwa hiyo umekubaliana na uwezo wa Mwenyezi Mungu alioweka kwa huyu bwana.
Ni kweli kabisa.
Wewe unaweza kutunga uzi ukiwa umefumba macho?
Siwezi.
Mpe.
Siwezi.
Eh? Eh? Tujaribu mara moja.
Labda tujaribu.
Mara moja tu. Shika. Fumba macho.
Ngoja kwanza nitengeneze huku kwanza.
Yeye akutengeneza kwa sababu yeye si nimempa ndo akashafumba.
Haya.
Wewe fumba macho. Haya, weka vitu. Mwingine umeshindwa eh?
Mtihani.
Mwingine fumba macho sasa. Shika. Huyo wa mwisho. Sheikh Salum. Hapo vipi?
Ah, huyu jamaa bwana ana kipaji bwana.
Eh? Eh?
Kipaji cha kwake peke yake. Sisi wenyewe tunashangaga anaendaga kwake nyumbani kwake bila kuangalia nyumba na nyumba anafika kwake.
Eh. Na bila kupelekwa na mtu.
Bila kupelekwa na mtu. Yaani hata barabara anavuka anasikilizia magari. Huyu jamaa ana kipaji cha peke yake.
Bwana, mimi ni nani sasa nisikiri uwepo wa moja kati ya vijana wa kipekee sana. Huyo hapa mwanangu mwenyewe Ali. Safari yangu imekuwa kubwa sana kuweza kumfuata Ali Vingunguti. Najivunia, na huu ni utashi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ametimizwa kwake. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao, lakini leo nimekutana na kabali mwenzangu Ali.
Yoya.
Saluti mwanangu. Unawaambia nini na Tanzania?
Kama kawaida. Mimi wa Tanzania nilichokuambia cha kwanza ajue wazazi. Wazazi ndio watu wa kwanza. Wazazi baba na mama, kuna walemavu wapo wengi. Walemavu wapo wengi sana, walemavu wana vipaji. Na unaweza ukatoa shutuma moja kwa moja juu ya walemavu. Walemavu wanapita mitaro naomba. Na shanga mazingira ya wazazi wao wale walemavu wameandaliwa vipi. Na vile vile pili, viongozi wangu wa serikali, serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wawe makini sana kuhusu walemavu. Sisi kama mimi shutuma zangu nyingi sana nazitoa kwa viongozi wa chini. Siwezi kutoa shutuma moja kwa moja kwa viongozi wa juu, kwa sababu viongozi wa chini wananielewa vizuri. Kama hapa na diwani wangu Mheshimiwa Omari Kumbilamoto ananijua vizuri kabla hajapata uongozi mpaka sasa kapata uongozi. Lakini mimi naweza nikampigia simu, simu inaita, simu haipokelewi. Naweza nikatuma message mimi fulani naomba nipigie na mazungumzo na wewe. Hakuna sana napigia, sasa sielewi maana uongozi ni nini. Maana uongozi najua kupokea shida za kupokea simu za wananchi, uelewe matatizo yao nao yatatue. Niko naomba sana uongozi wa juu Uangalie uongozi wa chini unatumiza sisi walemavu. Hao ndio wa kwanza kutumiza sisi walemavu. Hao sio kutoa shutuma kwa viongozi wa juu, viongozi wa juu nitaonea. Kwa sababu mimi na viongozi wangu wa chini ilibidi ndio wa kwanza kutoa taarifa zangu mimi. Na shaka mpaka hivi leo kina Zembwela wasingekuja hapa. Wasingekuja hapa, na shaka wangenipeleka moja kwa moja studio za Wasafi. Mpaka mmoja kutafuta kunipata mimi. Je, viongozi walikuwa wapi? Na sijui wenyewe kama wataongea kama kiongozi fulani anapelekea taarifa, kuna ndugu yangu pale mlemavu wa macho au nani mwananchi wetu mlemavu wa macho, waje wanitembelee.
Hamna.
Na mimi ninapojua uongozi inabidi kila utapokaa ukae muda mchache watembelee walemavu, umuulize changamoto yake ni nini inayomkuta. Mimi na changamoto nyingi sana. Mtu anaweza kusema kama mimi naishi vipi? Mimi nanunua chakula mimi mwenyewe kuanzia asubuhi mpaka jioni nakula. Unaona, sitegemei mimi, siri kwa baba, siri kwa mama. Mimi baba hapa sina. Baba wangu alikuwa pale, baba wangu nani, baba wangu binamu wa baba yangu, wema wake alinilea, Mwenyezi Mungu amchukua. Na mimi sina baba, nipo na watu wake. Namshukuru ndugu yangu Sosi Maope, yupo karibu na mimi, ananijali na mimi namjali. Ndio bila Sosi Maope kwa dakika hii hapa mimi ningeazilika. Yeye ndipo makini sana mimi kula mchana na usiku. Ndio ananipa nani? Mimi. Na kama kunitoa unyonge, maana ananikabidhi wanafunzi wote wako kwenye ofisi wakifanya kazi, pesa nakabidhiwa mimi, funguo za ofisi nabaki nazo mimi. Yaani kuniweka sawa ili mimi niwe na imani kwa nipo na wenzangu na mimi najiona kama naona, lakini bila yeye sio dakika hii hapa ningekuwa vipi?
Walemavu wenzio unawaambia nini ambao wamekata tamaa na wanapita wakiomba tu?
Mimi walemavu wenzangu nawaambia swala la kuomba sawa, hata mimi mwenyewe nisema siombi, naomba, lakini naomba kupitia media hivi sana naomba, lakini swala la kupita mitaani kwenda kuomba tunadharaulishana. Kwa sababu kama mimi nafsi yangu sitasubutu kupita mitaani kuomba, na naomba Mwenyezi Mungu aniepushe swala hilo nisiombe. Nitatafuta kazi mimi mwenyewe sioni, lakini walemavu wanapita, walemavu wenzangu natoa pesa mfukoni na wakabidhi wao. Sasa yeye isiwe kuwa mazingira mazoea. Upo ujanani hivi utaomba, uzeeni utaomba. Je, umri ukishakuisha utaadhirika, utachekwa, utaambiwa ulikuwa omba omba, hivi sasa umekaa chini, pesa zako ulikuwa unaomba zote umefanyia kitu gani? Inakuwa hakuna kitu kufanyia.
Bwana, funguo hizi hapa, naomba nimuite dereva ulomchongea funguo umkabidhi, na mimi nikuache ukaendelea na shughuli nyingine. Bwana Jalu, njoo bwana.
Haina hatia.
Njoo, umeokota dodo chini ya mpera leo.
Nashukuru kwa funguo zangu bwana.
Baba, shukrani bwana.
Nashukuru kwa funguo zangu.
Haina shida.
Najua tutaonana.
Haina shida.
Najua upo.
Mwenyezi Mungu akujalie. Na mimi naombea dua wote, waandishi wa habari na madereva wenu wa Wasafi.
Nitakutembelea ndugu yangu. Ehe. Ehe.
Mwenyezi Mungu awaepushie shaka, awaepushie maradhi, awazidishie neema.
Siku mbili.
Muwe na mioyo ya imani kama mlivyofanya, si kwangu mimi, itakuwa hata kwa wengine, na msikose kunitembelea kila wakati ili kujua na kwenda vipi. Mwenyezi Mungu awajalie sana.
Amen.
Amina, amina.
Bana, ngoja kwanza. Bana, Msimbazi.
Haina shida, nipe tano. Tano safi. Poa poa. Hapo fresh. Hapo kama kawaida. Ala.
Mwanangu. Huyu bwana, saluti sana mwanangu.
Wale piga goli tatu nje au sio?
Saluti sana mwanangu.
Haina shida, mimi nashukuru sana.
Kila la heri, au sio?
Haina shida.
Sawa sawa. Mimi nitakuja kutembelea tena na tena, Mwenyezi Mungu akujalie.
Haina shida. Na mimi nashukuru sana.
Saluti sana. Ngoja nikupeleke ofisini.
Haya. Haina shida.
Bwana, na maisha. Bwana, ukweli uko hivi. Hadithi kwa leo inaishia hapa. Alie, mimi nakushukuru sana mwanangu.
Na haina shida, mimi nashukuru.
Kila la heri bwana, au sio?
Haina shida.
Wangu kupeleke kwenye ofisi yako bwana.
Haina shida.
Mswahili.